Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo nataka kuwaelewesha mandugu zetu wa Kristo ambaye wanaamini kwa imani yao ya kwamba Yesu ni Mungu. Katika hii Biblia ya Union Version from Genesis to Revelation, hakuna sehemu Yesu amewahi kusema mimi ni Mungu uniabudu. Hiyo kwanza hakuna. Alafu ya pili, hakuna sehemu Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu. Hamna, ila tunaona tu kwamba Yesu anajiita yeye ni mwana wa Adamu katika Mathayo 12:38 na kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 13 anasema watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Kwa hivyo Yesu alikuwa anajua kwamba yeye ni mwanadamu. Alafu pili, Yesu anamwomba Mungu katika Luka 6:12, Marko 1:35, Mathayo 14:23, Mathayo 11:25. Yesu anamwabudu Mwenyezi Mungu hata katika Luka 6 mstari wa 12. Mimi nashangaa watu wanamwabudu Yesu vipi wakati yeye mwenyewe anamwomba Mungu na anasema Mwenyezi Mungu ni mkuu, mkuu kuliko mimi katika Yohana 14 mstari wa 28. Wapi Yesu alisema mimi ni Mungu uniabudu? Na katika Yohana 17:3 inasema this is eternal life that they know thee the only true God and Jesus Christ whom thou hast sent. Anasema kujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo Yesu ni mtume, nabii wa Mwenyezi Mungu, na kusema kwamba Yesu alikufa, hamna andiko katika Biblia inasema Yesu alikufa. Hiyo ni uongo na ni mafundisho ya kanisa. Yesu hajai kusema mimi nitakufa kwa ajili ya dhambi zenu. Hata ukisoma Yohana 8 mstari wa 21, Yesu anawaambia nyinyi ndio mtakufa kwa ajili ya dhambi zenu, sio mimi nitakufa kwa ajili ya dhambi zenu. Hata ukisoma kwenye Biblia ya Kumbukumbu la Taurati 24 mstari wa 16, mababa wasiwawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto wasiwawe kwa ajili ya mababa zao. Kila mtu atakufa kwa ajili ya dhambi yake. Alafu Yesu mwenyewe alikuwa anamwomba Mwenyezi Mungu, anamwabudu Mungu katika Yohana 12:27, kwa sababu Yesu alikuwa anajua Mungu ndio Mungu wa kuokoa. Anamwomba Mungu Mungu uniokoe katika saa hii. Hiyo ni John chapter 12 verse 27. Alafu the book of Psalms chapter 68 verse 20 inasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Nyinyi wachungaji na mapadri, acheni kudanganya watu. Hakuna mahali Yesu anasema mimi ni Mungu niabudu, hamna, wala andiko kama hiyo haijawahi kutokea. Kwanza, Ukristo si dini ya ukweli. Ukristo ulianza mwaka wa 4th century during the reign of Constantine, the first Christian emperor, katika utawala wa Constantinople katika nchi ya Greece mwaka 325 AD century, mwaka 300 baada ya Yesu kuondoka duniani. Yesu alikuwa anaishi duniani mwaka wa 400 BC. Kwa hivyo Yesu hajui Ukristo. Kanisa ya kwanza ilianzia Asia. Hamna kitu kama Ukristo. Yesu hajui wala Yesu hajawahi kufundisha Ukristo. Hakuna mahali Yesu anasema dini yangu mimi ni dini ya Ukristo na nyinyi muwe wa Wakristo. Katika Biblia hakuna. Kristo maana yake ni unabii. Hii Biblia inasema Kristo maana yake ni nabii. Samueli wa kwanza 2 mstari wa 8, Biblia ya Union Version ya 1952 ukurasa 282. Angalia maana ya Ukristo maana yake ni nabii. Na wale alimwona Yesu walikuwa wanamjua Yesu ni nabii katika Luka 7:16 na Yohana 7 mstari wa 40. Na Yesu anajulikana kama ni mtume, waraka kwa Ibrania 3 mstari wa kwanza na Yohana 17 mstari wa 3. Hii kusema Yesu ni Mungu, Yesu ni mtoto wa Mungu na kumtegemea Yesu. Kwanza Biblia inasema Yesu katuma kwa wana wa Israeli, sio Mungu ya Wakristo. Matendo ya Mitume 5 mstari wa 31 inasema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. The Holy Quran chapter 3 verse 39. Quran inasema wa rasulan ila bani Israel and appoint him a messenger to the children of Israel. The Holy Quran inathibitisha chapter 43 verse 59. Mungu anasema in huwa illa abdu an'amna alayhi wa ja'alnahu mathalan li bani Israel. Jesus Christ was no more than a servant. We granted our favor to him and we made him an example to the children of Israel. Hayakuwa Nabii Isa ila ni mja tulimneemesha na tukamfanya methali nzuri kwa wana wa Israeli. Alafu Biblia mzima inazungumza juu ya wana wa Israeli. Waisraeli. Kama ukweli Yesu alikuwa ni wa kuwafuatwa, ni mwenye kufuatwa, wangemfuata Waisraeli kwa sababu amezaliwa kwao na ametoka kwao. Sasa hawa wanamjua kama Yesu ni nabii.
Wewe Yesu hajatumwa kwako, Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli. Yesu sio mtume wako. Hakuna mahali Yesu anasema mimi nimetuma dunia mzima. Ukisoma Biblia ya Imprimatur chapter 10 verse 23, angalia commentary yake hapo chini, inasema ujio wa Yesu sio kwa ulimwengu mzima, bali unahusika kwa wana wa Israeli peke yao. The book of Matthew chapter 2 verse 6 inasema, "O Bethlehem in the land of Judah, are by no means least among the rulers of Judea, for from you shall come a ruler who will govern my people Israel." Act of Apostle chapter 13 verse 23 bado inasema Yesu katuma tu kwa wana wa Israeli, wana wa Israeli, wana wa Israeli. Na Yesu yenyewe alikuwa na ubaguzi, alichukua tu wanafunzi 12. Mathayo 10 mstari wa pili nasema, na hawa ndio wanafunzi 12 wa Yesu Kristo. Kwanza Simoni aitwaye Petro, Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo, Yohana nduguye, Filipo, Bartholomayo, Tomaso, Mathayo mtoza ushuru, Yakobo Alfayo, Thadayo, Simoni Mkananayo na Juda Iskarioti. Na kabila wa Israeli ni 12. Nyakati wa Kwanza 2 mstari wa kwanza: Reubeni, Simeoni, Lawi, Juda Iskari, Zabuloni, Dani, Yusufu, Benjamini, Naftali, Gadi na Asheri, 12. Mbona Yesu hakuchukua wanafunzi 13 ya kutowakilisha sisi wa Afrika? Ni kwa sababu Yesu katuma tu kwa wana wa Israeli. Mission yake ilikuwa tu kwa wana wa Israeli. Ndio Yesu kamjibu mwanamke Mkananayo akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Nyinyi wa Afrika mnasema kwamba sisi ni Wakristo. Ni wapi Yesu anasema mimi nimetumwa kwenu nyinyi wa Afrika? Yesu kwanza anawaita maumbwa, anasema, "Give not what is holy unto the dogs, neither cast ye your pearls before swine, lest they trample under their feet and turn to render you. Who are the dogs and who are the swines?" Yesu hajui kanisa. Wakati wake kulikuwa hakuna kanisa. Wakati wa Yesu kulikuwa ni misikiti, alikuwa anamsujudia Mwenyezi Mungu. Yesu anasujudu kama vile Waislamu exactly wanavyofanya. Mathayo 26:39. Angalia Biblia King James Version na Thomas Nelson Publisher ya Red Ink Bible, na pia angalia katika Revised Standard Version ya 1972 na chapa ya James William Tyndale. He went a little further and fell on his face to the ground and prayed. Alikuwa anamsujudia Mwenyezi Mungu. Sio mambo na kuimbaimba hapa katika Biblia. Yesu hajawahi kufundisha watu waimbe kanisani, hiyo ni upuzi. Uislamu ndio dini ya ukweli, na hakuna katika Biblia mahali Yesu anasema Ukristo ndio dini ya ukweli, hakuna. Ila tunaona tu inasema tu watatokea Wakristo wa uongo katika Mathayo 24 mstari wa 24. Usikose kunifollow na comment hapo chini. Lazima tunaelezana ukweli, hakuna mambo ya kuficha ficha. Uislamu ndio dini ya haki na Ukristo ni dini ya upotevu.